Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Andika somo letu, mbinu 7 zinazotumiwa na miungu kuwekea mtu wa Mungu zuio. Mbinu 7. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 28. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wake, na juu yao akaweka wakubwa watatu. Danieli alikuwa mmoja wao. Ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, Hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake, na madirisha katika chumba chake yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali na akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Watu wote tuseme amen. Kwa zuio la kwanza ambalo miungu inaliweka kwa mtu wa Mungu ni kuzuia kufanya ibada. Mbinu ya kwanza, wanazuia ibada. Wakasema huyu mtu hatuwezi kumpata, tumpate kwa sheria za Mungu wake. Wakapiga marufuku kuomba kwa muda wa siku 30, mwezi mmoja. Wakaweka zuio. Kwa ibada ikipigwa kwenye familia umepigwa. Ibada ikipigwa ndani ya moyo wako umepigwa. Bwana anasema wewe ni hekalu lake, wewe ni hekalu la Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu anakaa ndani mwako. Mtu akiliharibu ile hekalu, nami nitamharibu. Kwa swala la msingi, Danieli akawekewa zuio asifanye ibada. Wakasema tupige marufuku. Wakaenda kwa mfalme, akasaini, akasema ni marufuku mtu yeyote kuomba dua, mtu yeyote kufungua malango, mtu yeyote kumuita Mungu siku 30 kimya. Na leo wako Wakristo wengi ambao mmewekewa zuio ndani ya moyo, una ibada, unamwabudu Mungu kwa sababu umekaa hapa leo. Na yenyewe tunakwambia nyanyua mikono, shusha mikono, mara nini, tunakuhangaisha kweli kweli. Lakini wewe automatically ukiwa peke yako nyumbani, ukiwa peke yako kazini, ukiwa kwenye barabara unasafiri, una ibada. Kuna wengine hapa vichwa vimevurugwa, network zimekata. Anayeyawaza yangewekwa kwenye skrini watu wakayasoma ni baraa. Lakini siri yako Mungu anaijua. Nasema siri yako Mungu anaijua. Kwa hapa wanajaribu kuvuruga ibada. Biblia inasema Danieli alipojua kwamba wanataka kumwekea zuio na wamesha saini zuio, alipambana kulivuka zuio. Na wewe siku ya leo pambana kuvuka zuio ukisema amina. Shetani anaelewa, wachawi wanaelewa, waganga wanaelewa, wanajimu wanaelewa, waongo wote wanajua mtu yoyote anayeomba kumwekea zuio ni kazi. Kwa hili wampate Mkristo aliyeokoka, lazima kwanza waneutralize, wakupunguze nguvu eneo la kuomba. Kwa leo ndani ya makanisa tunaamrishana kuomba. Kwa bila mchungaji kutoa besi ukeshi, bila mchungaji kukoroma koroma huji kwenye maombi, mpaka mchungaji waka apige kelele.
Tunayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Nguvu zipi? Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 ule mstari wa 11, Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mkristo, nguvu yako haipo kwenye ugali, haipo kwenye mandazi, haipo kwenye fedha ulionayo, haipo kwenye mali ulizonazo. Nguvu ya Mungu inatafutwa ndani mwa maombi. Yesu Kristo mwenyewe alianza huduma yake kwa maombi ya siku 40. Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Yesu akaongozwa na Roho kwenda nyikani, kwenda mlimani, kwenda kuomba. Akaomba siku 40. Wewe unaomba siku ngapi? Injili ya Luka sura ya kwanza, hakuongozwa na shetani kwenda kwenye maombi, aliongozwa na Roho. Yesu na shetani walikutana kule. Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu, akarudi kutoka nyikani, akaongozwa na Roho muda wa siku ngapi? Muda wa siku ngapi? 40 nyikani. Kwa shetani na Yesu walikutana saiti. Kwa Yesu anakwenda kuomba kule kule kwenye maombi, na shetani kaenda huko huko. Sijajua naye kama alienda kuomba au alienda kufanya nini. Mkikutana utamuuliza. Kama utapata bahati ya kukutana na shetani, muulize ulienda kufanya nini kwenye chumba cha maombi. Kwa shetani akaenda ambako Yesu ameenda kuombea. Kule kule nyikani wakakutana na shetani. Ambia, kabla hujaomba kwanza umeshapiga 40, nimeona. Hongera sana mtumishi wa Bwana. Yesu anamwangalia. Yesu ndani anasikia njaa inawaka, ambia wewe si Mungu, geuza mawe. Amuru Bwana, wewe si muumbaji. Si Mithali 8, Mithali 8. Kuanzia mstari wa 24, ulikuwa stadi wa kazi, wakati wa kuumba ulikuwepo, wewe tunakujua, mtakatifu wa Mungu, geuza haya mawe ya mikate. Yesu akamwambia, siku ya kuumba tuliumba jiwe ili jiwe liwe jiwe na mkate uwe mkate. Kwa hiyo mtu hataishi kwa mkate, bali anaishi katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Leo wangapi mnaogeuza mawe kuwa mikate? Unaomba, unamaliza maombi, unamwamini Mungu amesikia, unakutana na mtu akupa ofa, lakini ukiangalia ofa imekaa kimatege matege. Nasema baba ameleta kunguru. Unakula mnofu wa kunguru na wewe unakuwa kunguru. Tafundisha huko mbele. Lakini hapa ninataka ukae sawa. Unapoenda kuabudu, unapoenda kufanya ibada, umekuja mahali hapa kanisani, kilichokuleta shika hicho. Kuna watu watakuwekea zuio. Kuna watu watageuza moyo wako. Kuna watu watageuza mwelekeo wako. Usije ukashangaa Yesu alikutana na shetani saiti kwenye kanisa. Hata kama unasoma unakimbia. Kwa kila mmoja aliyeokoka ana sababu. Wewe leo uko hapa una sababu. Msikilize Mungu, acha kusikiliza watu. Bahati mbaya na bahati nzuri. Bahati nzuri Mungu anatumia watu, bahati mbaya shetani naye anatumia watu. Hakuna siku paka ataongea. Ukiona paka anaongea, hayo mauzauza. Kwa wakati Yesu yupo kwenye maombi, jamaa naye akashuka. Sasa sijajua aliye naye alikuwa anaomba, mimi sijui. Nimekwambia utamuuliza mkionana. Na sikuombei muonane pia. Kwa Yesu alianza na maombi ya siku 40. Ndio alibeba huduma. Yesu alidumu kwenye maombi maisha yake yote. Hakuwa mjanja mjanja.
Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 9 anasema siku hizo za mwili wake yeye Yesu alimtolea Mungu dua na sala na kuomba na kulia machozi, akahesabika kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Lakini leo mtu akijua mistari miwili ya nyimbo kwenye kwaya anaua maombi. Akijua mistari miwili ya Biblia maombi hataki. Anabeba koti kubwa kama la kwangu ili anavaa na heka na beji, Yesu anaokoa, anabadilisha na mwenendo. Anafikiria upako umekaa kwenye mavazi. Wana wa Mungu, Yesu alifunga siku 40, aliomba, akadumu kwenye maombi. Biblia inaeleza hata kabla hajachagua wanafunzi wake, Injili ya Luka sura ya 6 alikuwa kwenye maombi ya mkesha. Kwa Yesu akurupuka kwamba leo kuna wanafunzi wengi hapa, naweka majina, nitakayeangukiwa ndo huyo. Kasome Injili ya Luka sura ya 6. Akaongozwa na Roho kuchagua wale wanafunzi. Kwa leo kuna watu ambao wanafanya probability tu, ni kubashiri bashiri tu. Dada anataka kuolewa, baada ya kupiga magoti kumtafuta Mungu amletee mtu sahihi, anaandika majina kama matano, wote ambao wamemwambia I love you. Alafu anamwambia Mungu, nafumba macho, mkono utakapoanguka huyo ndiye namkubalia. Anaanza pacha pacha pu pacha pacha pu, 1 2 3, baba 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 baba, tip, anachagua. Matokeo yake kamchagua Yuda Iskarioti. Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, Bwana akamuongoza achukue 12 tu. Kwa nini? Alikuwa kwenye maombi kwanza. Unapotaka kufanya kazi, kufanya biashara, kufanya chochote, unaanza na nani? Lakini sifa ya tatu aliyokuwa nayo Yesu, alimalizia huduma yake kwenye maombi. Injili ya Luka 22 mstari wa 39 hadi 42. Biblia inasema Yesu akaenda mlimani kwenda kuomba kama ilivyokuwa desturi yake. Desturi ya Yesu, desturi manake tabia, character. Kwa saa ya kubeba msalaba hakusema mimi ni mwana wa Mungu, nitabeba tu, mimi nimeokoka, nitafanya tu. No. Kwa Wakristo wengi wanapenda kudanganywa, soft gospel. Msalaba haubebwi kienyeji. Yesu anasema mtu yoyote akitaka kunifata aubebe msalaba wake anifate. Unabebaje msalaba wako bila maombi? Yesu akarara kwenye maombi, anaomba, akamwambia Baba, kwa hali ya kibinadamu hii ngumu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali Baba mapenzi yako yatimizwe. Biblia inasema Mungu akatuma malaika kutoka mbinguni wakaja kumtia nguvu. Baba, mama, kijana, binti uliyoko hapa, unahitaji malaika wa Bwana wakutane na wewe kwenye maombi, wakutie nguvu ya kubeba msalaba wako, ya kubeba maisha yako. Peke yako huwezi, utazama. Unaposoma Isaya 53 anasema hakika amechukua masikitiko yetu. Msalaba ni nini? Amechukua huzuni zetu. Msalaba ni nini? Amechukua magonjwa yetu. Msalaba ni nini? Amechukua madeni yetu. Msalaba ni nini? Unanielewa? Amechukua dhambi zetu. Msalaba ni nini? Kwa wewe akili yako ukiiweka kwenye mti utakuwa mti kweli. Sasa bahati mbaya wengi mnabeba miti, dhambi mnaondoka nazo. Unafanya kinyume nyume, vice versa. Yesu alikuwa anapigwa kwa ajili ya dhambi.
Kwa usikubali ibada yako iwekewe zuio. Kwa miungu uweka zuio. Zaburi ya 91 mstari wa 4. Anasema kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka uone hapo kwamba unapomuomba Mungu, hata kama kuna watu wanatisha, yeye atakuwa ngao na kigao kwako. Zuio la pili, kanuni ya pili ambayo adui anaitumia kama zuio la pili, anatumia miungu hutumia hila ya chakula na vinywaji. Chakula na vinywaji kuzoofisha watu wa Mungu. Anatumia chakula na vinywaji kuzoofisha watu wa Mungu. Wakisha kula, wakisha kunywa vinywaji vile, anawafisha kiroho, anawafisha kimaono, anawafisha kimaombi, anawafisha kimwelekeo. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 hadi ule wa 16. Biblia inasema Danieli aliazimia moyoni mwake kutokujitia unajisi kwa vyakula na vinywaji vya mfalme. Wakati mfalme Nebukadneza anatafuta watu ambao wataingia kwenye ufalme wake kumtumikia kama magovernors, kama wakuu wa wilaya, watu wenye vyeo. Akamwambia Ashpenaz, mkuu wa matowashi, nitafutieni vijana wenye elimu walio uzao wa kifalme, uzao wa kifalme, uzao wa kifalme. Katika uzao wa kifalme akapatikana Danieli, akapatikana Anania, akapatikana Mishaeli na akapatikana Azaria. Wakawageuza majina hawa, akawepo Shedraka, akawapo Meshaki, akawapo Abednego na Belteshaza. Unaona process ili hawa wa qualify, ili hawa wafae kutumika kwenye ufalme wa Babeli, ilibidi wapewe majina ya miungu. Kwa zoezi la kuwageuza majina tu lile ni ibada. Kwa lugha nyingine, walibatizwa tena, wakawabadilisha majina. Danieli sura ya kwanza mstari wa 6, Danieli sura ya kwanza. Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli, Anania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa towashi akawapa majina, akawabadilisha majina. Naomba angalie mstari wa 7. Akamuita Danieli Belteshaza, Anania akamuita Shedraka, Mishaeli akamuita Meshaki, Azaria akamuita Abednego. Mstari wa 8. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akaomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Nisikilize rafiki yangu, miungu ya Babeli ilikuwa ina majina inayoyatumia. Kila mtu hapa una jina la ubatizo na una jina la nyumbani. Kweli si kweli? Ile la nyumbani ndilo mizimu inalolijua, la kanisani hawalijui. Andika lile la nyumbani, lile Kashinje, Kanani, Koku, lile la Kiruga ulilopewa na babu, hilo ndilo jina la mizimu wanalolijua. Lingine hawalijui, ila si Floriani, Florianus wa wapi? Lile jina ulilopewa ulipozaliwa, kabla hujapelekwa kanisani, wanakupa jina la Kiruga, wana maana yao. Mimi nilikuwa namuona babu alipokuwa na hapa wajukuu wake majina, Analetewa mtoto kabla hajapelekwa kanisani, anamshika mkono, anamshikisha na hela, anampa Tibiri Mpuga, kashampa jina. Sasa kana naona babu anawashikisha hela, mimi sielewi. Naona hela, naona jina. Alafu baadaye ndiye anapelekwa kanisani kwenda kubatizwa huko. Lakini jina la nyumbani Tibiri Mpuga. Tibiri Mpuga. Ukimfuatilia Tibiri Mpuga unashangaa tabia zile za maana ya lile jina zinamwandama mtoto Tibiri Mpuga. Kwa jina ulilopewa akawabadilisha majina hawa, akawaita majina ya mizimu. Kwa Shadraka jina la mizimu, Abednego jina la mizimu, Meshaki jina la mizimu, Berishaza jina la mizimu. Na maana yake nitakufafanulia wiki ijayo. Lakini Hazaria maana yake Mungu anasaidia. Akawanyang'anya na Mungu anasaidia, akawapa jina la mizimu. Danieli maana yake Mungu ni hakimu wangu. My God is judge. Danieli anapewa Berishaza, Beli, Mungu mkuu wa Babeli. Beli, Mungu mkuu wa Babeli. Wakabadilishwa majina, na hapo ndipo tunapoweza kuwa tunaomba, kumbe unamuombea Florian, unasahau kuombea jina lake. Unaita Florian na kufungua. Florian wa wapi? Mwachie, watu hawana habari. Florian wa Italy. Kwa ukija kunitafuta Kagera, unanitafuta kwa jina la kwangu la kuzaliwa ambalo nilipewa na babu. Kama alikuwa na sababu za kiroho, za kishetani, hapo ndipo utanipata. Lakini ukiniita Florian, Florianus, majina ya Kiitaliano yale, sijui yana maana gani, sijui maua. Wengine mnaitwa Magdalena. Magdalena imeenda Israeli, ni eneo kama Kimara vile. Mariamu wa Magdalena, Mariamu wa Kimara. Magdala, Magdala, Magdala ni eneo kama Kimara vile, lakini Magdalena wewe tumekupa kanisani. Mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Wakawabadilisha majina, kuna sababu. Wakawa majina ya mizimu ili wa qualify kuwa wana wa mizimu. Walipomaliza zoezi la kuwabadilisha majina, wakawekea na chakula cha mizimu. Daniel akashtuka. Sema Daniel akashtuka. Akasema siri wala sinywi chakula hicho. Nani ambaye hapendi chakula kizuri? Vyakula vile vilikuwa vinaanzia kwenye nyumba ya ibada kule, kwenye nyumba ya mizimu, kwenye nyaruju, ngoni ngeruga nyumbani nyaruju. Wanaweka chakula, kikitoka nyaruju ndo wanawagawia watu, kwa sababu ni chakula cha ibada. Wanaanza kuchinja damu, wanaipa mizimu, nyama unapewa wewe. Walikuwa wanaichinjia miungu ya Babeli, mapochopocho, pilau la Babeli. Danieli akajua hii nyama ni nyabuzanga. Sema nyabuzanga, nyama ya shughuli ndio nyabuzanga kwa Kiruga kwetu. Kwa akajua hii nyabuzanga hii ni kila nafa. Kwa akamwambia Bwana, naomba unipe mtama, naomba unipe na ulezi. Vyakula kabia Ikulu hakuna vyakula hivi. Akamwambia mzee, tuna mpishi wetu atapika tu. Usome ile debate pale. Mwisho kwa shingo upande, Ashpenaza akawakubalia. Wakaombea mamitama yao yale, wakaombea na mimaji, wakamwambia Mungu tunenepeshe, tufae. Na Bwana anasema Kutoka 23 mstari wa 25, nitakibarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako. Leo chakula chako kibarikiwe na maji yako yabarikiwe. Kama Mungu anabariki chakula, na miungu inabariki vyakula vyake. Kama Mungu anabariki chakula chake. Usiende haraka, Kutoka 23 mstari wa 25. Chakula baada ya kuwabadilisha jina. Na wewe hapa kwenye jina, shughulikia jina lako mama. Chunguza hilo jina ulilopewa, ni jina la nani? La nini na kwa nini? Wakaleta chakula kilichobarikiwa kwa mizimu. Danieli akasema no, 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 hatuli. Aliazimia, maana yake alikusudia kwamba chakula hiki mimi sili. Unatoka hapa unaenda nyumbani Moshi kwetu, mwezi wa 12, wanachinja damu kidogo kwenye masare, nyama inaokwa, na wewe bila kuelewa unafika pale, hiyo nyama imetolewa kwa shughuli gani? Kwa kuna watu wamefungwa kupitia vyakula. Ndio maana mwingine unalala, unaota, unalishwa, lakini umeokoka. Kuna wengine walipogundua wewe ni moto, wakakukaribisha chakula, ukafikia wanakupenda, umehamia nyumba hiyo, chumba cha pili. Dada, leo tumepika pilau. Si kuna shughuli gani? Mpelekee dada fulani. Kumbe wameshagundua bila kula chakula chao hawakupati. Na wewe kwa uroho unapokea sahani, hata kusali unakumbuka baadaye. Sahani ya kwanza, sahani ya pili sijasali. Baba bariki chakula hiki, kingine kimeshaingia ndani ya tumbo. Oh my God. Usipende kula ovyo ovyo. Narudia tena, wapenda minuso mmenuswa. Chakula kikatumika. Kwa leo wangapi wameshalishwa vyakula? Kasome kitabu cha Hesabu sura ya 22, sura ya 23, sura ya 24, sura ya 25. Hesabu. Baraki na Balamu walipatana kuroga Israeli. Kila jitihada walioifanya ilishindikana, wakaamua kutumia chakula. Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 10. Wakaandaa chakula kikafanyika zuio kwa wana wa Israeli. Twende Hesabu 25 mstari wa kwanza pale uone chakula kinavyomnasa mtu. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Mstari wa 3. Ikawa Israeli kujiungamanisha na bahari Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Bwana asifiwe. Naongea na kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hapa tunaona chakula kinawaunganisha, dina ikawaunganisha, lunch ikawaunganisha. Kwa kuna watu wanakutafuta kwa njia ya uchawi inagoma, wanaenda kwa waganga inagoma, wanatengeneza urafiki wa ila. Mnaazimana nguo, mnaazimana viatu akina dada, mnaazimiana mpaka mawigi. Shida yao wanatafuta jasho lako, nguo ambayo umeshaivaa, viatu ambayo umeshaivaa. Kwa hawa wakawakamata kwenye chakula, walipokula, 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 wakajiungamanisha na miungu. Kiendelea kusoma kilichotokea, Mungu aliwaacha. Kwa lugha nyingine, wakafa kiroho. Andika, wakafa kiroho. Kuna watu hapa mmekula vyakula, vimefisha karama, vimefisha vipawa, vimefisha mwelekeo wenu. Leo mnaachiwa kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao kupitia chakula, walipokula chakula wakafungwa.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20 hadi wa 21. Anasema chakula hicho mnachokula wanakuwa wamekitoa sadaka kwa mashetani. Na Bwana anasema yeye hataki tuchangamanye na mashetani. Ukisoma Zaburi 106 mstari wa 28 29, anasema wakazila zabihu za wafu, wakajiungamanisha na bahari Peori. Kwa wakati wana wa Israeli wanakula hii, walikuwa wanakula sadaka za kipepo, sadaka za wafu. Zuio la tatu, taishia hapo. Sema mbinu ya tatu ambayo miungu shetani anaitumia ni mbinu ya zawadi. Danieli sura ya 5 mstari ule wa 17. Ndipo Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme, zawadi zako zishike wewe mwenyewe na thawabu zako mpe mtu mwingine. Walakini nitamsomea mfalme maandiko haya na kumjulisha tafsiri yake. Punga mkono my friend. Safi sana. Punga tena mkono wako. Safi sana. Punga mkono wako tena. Safi sana. Biblia nzuri. Kwa mfalme Belshaza anataka amnase Danieli kwa chipsi mayai. Very simple tu. Kumbe ni viazi mbatata. Kwa viazi mbatata vikibadilishwa jina vinaitwa chipsi. Kwa akaweka zawadi. Kwa hali ya kawaida hakuna mtu hapendi zawadi, hapendi vitu vya thamani. Danieli alikataa. Kabla ya yote, mfalme ukisoma pale juu aliita waganga, sema waganga. Aliita wachawi, sema wachawi. Aliita wanajimu, sema wanajimu. Akaweka pale. Kwa hii zawadi aliiweka kama ujira wa uganga. Kwa Danieli akajua hii nikipokea network mimi na Mungu kwa heri. Unaweza ukawa ni mtumishi kama mimi, ukaahidiwa zawadi, ukaahidiwa fedha, ukaahidiwa cheo, ukageuza mambo. Kwa mahali hapa Danieli alikataa. Zawadi zako kamata mwenyewe, maana alijua ndani kuna kitu. Akamwambia mfalme Belshaza, chukua zawadi zako mwenyewe. Hujawahi kuona mtu anakuletea zawadi na unaipokea, akiondoka moyo unakataa usiitumie? Wangapi wameshawahi? Kisha ona hiyo, don't touch. Unaweza ukaletewa zawadi ni ya thamani, lakini moyo unagoma. Usilazimishe. Narudia tena, usilazimishe, huyo ni Mungu. Hujawahi kuona mtu anakupa fedha lakini unapata uzito wa kuitumia kama vile msaada, lakini huu msaada huu mbona kama umekaa hivi, una sita, nitumie nisitumie, nitumie nisitumie. Jibu linasema usitumie, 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 usitumie. Hujasema amina kwa sababu umeshatumia. Wewe haujafa, ndani kuna Mungu. Tatizo lako huyo Mungu wako wewe unamuua. Kwani kumsikiza Mungu ni nini? Mungu husema hivyo. Unakuwa na maamuzi mawili, unaliona jema, unaliona baya. Chukua jema, baya achana nalo. Huyo ni Mungu anakuonya. Lakini kwa ubabe unasema naitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, naitumia kwa damu ya Yesu Kristo, hakuna uganga, hakuna uchawi. Wewe unaombea zawadi ya kichawi. Huko ni kugeuza mkate, ni kugeuza jiwe kuwa mkate. Bwana amekuonya, why usitumie? Wanasema kabisa kama kuna hila za shetani, rika shakaramasha. Wewe Danieli akakataa kuichukua zawadi. Akakataa ofa. Hapa akina dada wengi wamenasa. Dada mmoja akaniambia, mimi nachukua zawadi zao tu lakini siwakubali. Sasa akaja akachukua zawadi zenye zawadi, akakimbia. Alikuwa anasoma Jangwani Sekondari yule binti. Akara zawadi za muuza mitumba, tena mgosi wa kaya. Akara zile zawadi, akara zile zawadi, akara zile zawadi. Akamkataa. Tulifanya kazi kutoa pepo. Baadaye maisha yameenda, dada kila kitu kinagoma, ndoa hakuna, ndoa hakuna, ndoa hakuna, miaka inaenda, mwisho akaangukia kanisani. Akaja kanisani. Kuweka mikono, wagosi wanaruka. Wanasema mke wetu, mke wetu, mke wetu, mke wetu. We nani? Midula. Dura, Dura. Umeingiaje humu ndani? Akaambia alikula zawadi zangu, nilikuwa nauza mitumba pale Karume. Sio siri, Karume. Hapo Karume kwa Dobogo pale. Anaweza kunikimbia mimi? Tutaona. Sasa unaanza kujiuliza, hapa natubu, naomba rehema, naomba maombi gani? Binti tapeli, kala zawadi za watu, halafu akukubali. Maana maombi mengine inabidi kwanza tulie, wanamdai. Sema haleluya. Sema haleluya. Binti anadaiwa. Kara cheni za watu, gauni za watu, viatu vya watu, sikuna. Tunafanyaje hapa? Unatafuta hekima ya Mungu. Biringija nayo mchungaji arudishe zawadi zangu. Kashakuja kanisani anarudishaje zawadi? Inabidi sasa kwanza unarudisha akili. Mungu, naomba akili za huyu dada kwanza zirudi. Zikarudi, kaa chini wewe dada wewe. Tapeli. Mchungaji, mbona niita tapeli? Wewe Dura anakudai gauni. Umejuaje mchungaji? Miaka 15 imepita. Kwa siwezi kutubu mimi, anatubu yeye. Kwa namrudishia akili kwanza atubu yeye. Sio sala ya toba tu, pale unamtubisha utapeli wake na upakashuma wake. Kwa nyosha mikono dada, kwanza tubu, ulimuibia Dura. Halo, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu. Kwa dhambi ambayo umeiruka bila kuiungama itakutesa. Pamoja na sala ya toba, kuna mengine ni mikataba lazima uifute. Nilikubali utanioa, ukanipa dawa, ukanipa dawa, ukanipa hela, ukanipa nini. Sasa nimekataa kuolewa na wewe, nimeokoka. Unafuta mkataba, agreement. Kwa kinywa unakiri. Unakiri. Kwa ikabidi kumkirisha amkatae Dura, akatae na zawadi zake. Alipokataa akakiri, akatubu, nikaomba, akafunguka. Leo hii anaendelea na Yesu. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa sio kila pepo litatoka tu kwa sababu unalipiga teke. Mengine yanakwambia huu sio wakati. Tunamdai. Umevaa cheni ya mganga na unajua kabisa hii umepatia kwa mganga.
Unataka ufunguliwe, unafunguliwaje? Matendo ya Mitume 19:19, waliotumia vitabu, waliotumia cheni, waliotumia zawadi za kiganga, walivileta vikachoma moto. Wewe unaona kuchoma cheni ya milioni 2 ni kazi, unakaa nayo shingoni, vaa. Siku kichoko utaleta. Kwa unaweza ukatengenezewa pete, unaweza ukatengenezewa kidani cha Tanzanite au cha madini fulani, lakini ndani yake wamenuiza, wamekukamata. Na wewe unaangalia, da, kidani dola ngapi kidani? Dola 1000, dola 2000. Hiki nakufa nacho. Nakiangalia au naamua kipeleka kwa sonara, unakiuza alafu unakula hela. Ni kitu kile kile. Mara ya kwanza ulikuwa unavaa nje, sasa umeuza umekula hela, unavaa kidani ndani. Ni kitu kile kile. Hakuna exchange ya kipepo. Kwa zawadi zimeua huduma. Zawadi zimeua elimu. Zawadi zimeua ndoa. Zawadi zimeua hatima za watu kiroho. Zawadi. Danieli anasema zawadi zako zishike mwenyewe. Mimi usinipe. Maisha ya imani, wana wa Mungu, yanahitaji uelewa wa hali ya juu. Zuio la mwisho la nne siwezi kuliacha ni sadaka. Sadaka. Miungu inatumia sadaka kuwanasa watu wa Mungu wasifanikiwe, kuzuia hatima zao. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 11 hadi wa 18. Na makutano walipoyaona aliyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakasema kwa Kilikaonia, miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. Miungu imetushukia kwa mfano wa wanadamu. Wakamuita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akaleta ng'ombe, sema ng'ombe, na taji ya maua hata marangoni, akitaka kutoa zabihu pamoja na makutano. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, walirarua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano, wakapiga kelele, wakasema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na nyinyi, twahubiri habari njema ili mgeuke kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na vitu vilivyomo, ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kanisa, Bwana asifiwe. Mahali hapa Matendo ya Mitume 14, katika ule mji kulikuwepo na hekalu la Mungu Zeu na Herme. Herme ni mungu wa biashara, Zeu ni mungu wa vita. Ukienda kwenye maeneo ya makanisa yale ya Efeso, eneo la Uturuki kule, tuliofika sisi kule tumekuta Zeu tumemuona na Herme tumemuona, sanamu zao. Biblia inasema watu walipoona matendo makuu ya Mungu, kwa sababu hawamjui Mungu, wakasema hii ni mizimu inahubiri, imevaa miili ya kibinadamu. Kwa ikabidi kuhani mtumishi yule anayetumikia Zeu akabeba sadaka ya ng'ombe na maua kwa Mungu wao. Alikuwa anapewa sadaka za ng'ombe na maua, na kuna miungu mpaka leo inayopewa ng'ombe na maua.
Wakaleta ile sadaka, wanataka wampe Paulo na Sila. Kwa hali ya kawaida wangekuwa wanamtolea Mungu sadaka, Paulo asingewazuia. Kwa sadaka yao nyuma yake kulikuwepo na nuizo la miungu. Wakaikataa kuipokea hiyo sadaka, au wakapona. Nenda Wafalme wa Pili sura ya 5. Gehazi alipokea sadaka za Amani. Soma yote ile sura ya 5, Wafalme wa Pili. Wakati Amani mwenye ukoma, yeye alipoponywa ukoma wake, alitaka kuachilia sadaka kwa Elisha ambazo alikuwa amezichukua kwa Mungu wake anaitwa Rimoni. Kabla hajaenda Israeli, alienda kwa Mungu wake anaitwa Rimoni, akachukua hazina kwa Rimoni akapeleka kwa Mungu wa Israeli. Kwa sadaka imetoka kwenye nyumba ya mizimu inapelekwa kanisani. Mtumishi wa Mungu Elisha akaikataa sadaka baada ya mwenye ukoma kuponywa ukoma. Akasema, naomba na mimi nitoe sadaka kwako, nitoe sadaka kwa Mungu wako, hata naporudi nyumbani kwenda kuinama kwa Mungu wangu Rimoni, basi na mimi niwe nimemwabudu Mungu wako. Mtumishi wa Mungu Elisha alikataa. Yule Amani mwenye ukoma akamshurutisha, akakataa. Kulikuwepo dogo moja sharp, sema sharp. Kuna vijana mashapu kanisani, ukizubaa wanaondoka na sadaka. Kwa dogo sharp anaitwa Gehazi, sema Gehazi. Soma pale. Akasubiri mzee ameingia chumba cha maombi kushukuru, akapiga haraka haraka hatua, akamfuata yule jemedari. Yule bwana akaona mtu anamkimbilia, akamwambia, ndugu yangu ni amani? Akamwambia amani. Sasa hivi pale kanisani kwa mtumishi wa Mungu Elisha kumekuja wageni. Anasema ile mibagara, ile sadaka ile unipa, kawaandalia wageni. Huyu akasema bila shaka, akamtosha. Mtumishi wa Mungu yupo kwenye maombi, anaomba raba santa raba shika, anaona doga anapiga mbio, doga anapiga mbio, anapokea sadaka. Akaenda akaweka nyumbani. Wafalme wa Pili sura ya 5, akaweka nyumbani sadaka iliyotoka kwa mizimu, akaiweka nyumbani kwake, wala akuipeleka kule nyumbani mwa Mungu, maana imeshakataliwa kule nyumbani kwake, akahifadhi, akatulia, akakausha. Anarudi Yesu, ameni, haleluya. Kumbe aendi, ila anajua kuimba. Bwana asifiwe. Naongea na wewe, Bwana asifiwe. Naongea na wewe, Bwana asifiwe. Kilichotokea wana wa Mungu, nisikilize vizuri, soma Biblia. Mimi naongelea zuio. Elisha akamuita Gehazi, unatoka wapi? Ah, mzee, nilikuwa hapo ni nyuma ya nyumba. Akamwambia hapana, wakati unapiga hatua ya kwanza nilikuwa na wewe, wakati unakimbia nilikuwa na wewe. Huu ndio wakati wa kupokea sadaka. Ukoma wa Naamani uliopo kwenye hizo sadaka uwe juu yako, uwe na kwa watoto wako milele na milele. Saa hiyo hiyo Gehazi akawa mwenye ukoma, na mpaka leo nyumba ya Gehazi ni watu wenye vibembe wakoma. Chanzo cha ukoma, sadaka. Kwa sadaka inabeba alichobeba mtu. Kwa Elisha alikataa kula ukoma, Gehazi akala ukoma. Kwa kuna watu wamefia kwenye vyombo vya sadaka. Walikuomba mbuzi ukawapa mbuzi, walikuomba kondoo ukawapa kondoo, walikuomba fedha ukawapa fedha, sadaka wakakufunga. Kwa sababu kuna kupokea na kuna kupewa. Na leo sasa hivi kumetoka michezo michafu. Unaenda kanisani kuombewa, Kwa habari ya maisha yako na uchumi, mchungaji ama nabii ama mtume anakupa hela ukachanganye kwenye biashara yako, chukua hiyo, wafa. Wanawagawieni hela, mnachukua, mmekwisha. Inaitwa hela ya mbegu. Huo ni uchawi wa Mungu Vodo. Vodo God. Kwa kisha ichukua hiyo hela yao, ukaenda ukachanganya kwenye biashara yao, hesabu hasara miaka ijayo. Utakuwa na kitu wewe na watoto wako. Ndugu zangu, ambacho Mungu amenisisitiza niombe siku ya leo ni kuondoa mazuio. Msalaba wa Yesu kazi yake ni kuondoa mazuio. Ufunuo 12:11, wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Lakini hawa walioshinda walitumia damu ya Yesu against mazuio. Waliita damu kinyume na mazuio. Usipotambua umezuiwa wapi, unaweza kufa. Daniel alipoikataa ile sadaka ya Belshaza, Belshaza akafa. Ile zawadi ilibeba kifo. Akafa Belshaza yeye mwenyewe. Dario akatawala juu yake. Unaweza ukapewa zawadi ya kifo. Unaweza ukapewa zawadi ya kifo, chakula cha kifo, ukafishwa. Ndio maana nimewaambia leo ibada ni ya vita. Na wewe mwenyewe unajua hapa kuna vita. Nani amekuroga? Ulikuwa kanisani unasoma Biblia vizuri, sasa hivi umekuwa kama mzururaji ndani ya kanisa. Upo upo tu. Yesu akirudi. Wengi tumevurugwa kwenye vitu vidogo. Tumewekewa tego tukategeka. Leo Mungu akuondolee tego. Inua mikono yako juu kabisa. Nimesema inua mikono mkiwa na maana mikono. Wewe uliyewekewa zuio, waliweka zuio kwenye jina. Piga kelele uliyekaa kwenye jina. Rakataka sakabakata rambataka ramako rambataka ramasera. Walikupa jina lao, walikupa jina lao, walikupa jina lao. Leo napiga hilo jina, waachie hilo jina. Piga kelele sasa. Leo nafyatua, leo nafyatua majina ya miungu, majina ya miungu. Hilo jina, hilo jina, jina la shangazi, jina la bibi linakuachia. Inua mikono, linaondoka kwako, linaondoka kwako, linaondoka kwako. Walikupa jina, kwa damu ya Yesu nafuta hilo jina, nafuta hilo jina, jina linafutuka.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu.
Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni